Na afisa habari wa timu ya KMC, Madam, kwanza uhali gani?
Salama, tunamshukuru Mungu tumeamka salama.
Naam, pengine utueleze hali ya kikosi mpaka kufika hivi sasa, mna mchezo dhidi ya Polisi Tanzania Jumapili, pengine hali ikoje? Wachezaji wanaendeleaje na kikosi?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tangu tumefika hapa Arusha hatuna changamoto yoyote. Wachezaji wote wako vizuri, wana hari, wana morali. Tumetoka kwenye mechi ya juzi na Coast, pamoja na kwamba tumepoteza, lakini wachezaji bado wapo strong. Unaweza kwamba umepoteza mechi ya kwanza, unaweza ukajifeel yani kwamba yani kama vile una hatia. Lakini tuliambiwa kwamba wachezaji, mechi tayari imeshaisha. Tumepoteza na tumecheza vizuri, kwa sababu cha kwanza tulikuwa tunaangalia, ukiangalia kikosi cha juzi, most of them ya wachezaji walikuwa ni maingizo mapya. Na ukumbuke msimu huu tumefanya usajili wa wachezaji VVIPs 14 ambao ni wachezaji wapya. Kwa hiyo hata kwenye kikosi pia kuanzia golikipa, mabeki na nafasi nyingine walikuwa wachezaji wapya. Lakini unaweza kuona wamecheza vizuri, walikuwa na discipline, walikuwa wamecheza wako comfortable, walikuwa yani tunasema kwamba muunganiko ulikuwa kwa 100%. Tofauti ni kwamba hatukupata matokeo, lakini hata ukiangalia namna ya wapinzani wetu walicheza vizuri, na wao katika swala zima la ushindi wao wenzetu walipata goli la penalti. Kwa hiyo ina maana wasingepata ile penalti juzi Coastal walikuwa wanaenda kulala na viatu. Kwa hiyo kwanza tumefanikiwa kwa swala zima la mabeki kwamba hawakuweza kuruhusu magoli ya kufungwa yale ya kawaida tofauti na ile ambalo la penalti. Kwa hiyo kuanzia pale tumewambia sasa turudi kwenye mchezo na Polisi, kwa sababu na yenyewe pia ni mechi ngumu. Tunakwenda kucheza na Polisi ambayo ilitoka kupoteza mechi na Yanga na si kupoteza na Polisi. Kwa hiyo tunaenda kucheza pale ni mbogo kwa mbogo, waliojeruhiwa kwa aliyejeruhiwa. Kwa hiyo mechi haiwezi ikawa ni ya kitoto na wala haiwezi kuwa nyepesi, na ndio maana tukamwambia turudini sasa kwenye mchezo huu tumeshaacha, tufikirie Polisi Tanzania ambao tutakwenda kucheza Jumapili. Na kama ambavyo mnaona tumefanya mazoezi jana, walifanya wale ambao hawakucheza, leo tumefanya wote kwa pamoja. Lengo ni kwamba siku ya Jumapili tunahitaji tukapate matokeo mazuri, na tunajua Polisi walikuja kutuangalia tunavyocheza. Kwa hiyo lazima na wao kuna vitu pale wameviona, kwa hiyo wanahitaji wakavifanyie kazi. Na sisi makosa ambayo yalijitokeza kwenye mechi na Coast, kocha kuanzia jana na leo ndo alikuwa anafanyia kazi ili Jumapili tukapate pointi.
Labda kuna changamoto yoyote kutokana na vibali vya wachezaji wa kigeni ambao nyie mnayo?
Ni kweli hiyo ilitukuta kwenye mechi dhidi ya Coast ambao wachezaji watatu, Nurdin Balola ambaye ni golikipa namba 1, Steve Zigamasabo pamoja na Emmanuel Mvuyekure. Ndio maana siku ile hawakucheza kwa sababu walikuwa katika line up kikosi ambacho walikuwa wanaanza, lakini baadaye baada ya kuona kwamba vibali vyao vilikuwa bado vina shida, tukawaeka pembeni na kupanga wachezaji wengine. Lakini sasa kuanzia juzi tumeendelea kulifanyia kazi na tunaona tumefanikiwa karibu kwa 99%. Kwa hiyo huenda siku ya Jumapili kwenye mechi kocha sasa ndo ataangalia wanaweza wakacheza kama itakuwa tayari ama wasiweze, kutokana na plani ya kocha itakavyokuwa kuhusiana na mchezo husika.
Wewe ni sehemu ya uongozi wa timu ya KMC, pengine kwa namna ambavyo unaiona mikakati na namna mlivyojizatiti, unaiona KMC ikirejea kwenye zile siku za ubora wa KMC ambao Watanzania wengi na wafuatilia soka walikuwa wakiifahamu?
Mpaka sasa hivi vijana wangu wapo kwenye ubora, yani mpaka sasa tunavyozungumza, na indicator nzuri ni ile ya jana, I mean mechi ya Jumatano na Coast. Unajua unapofanya usajili maingizo mapya wachezaji 14 na unapopanga kikosi karibu wachezaji 8 au 7 wote ni maingizo mapya na wachezaji wakacheza vizuri tena comfortable. Unajua mpaka hapo tunapaswa kumpongeza kocha mkuu Hitimana kwa sababu amejenga muunganiko mzuri, na sisi kambini pre-season tumeanza tarehe 23. Lakini pia hata wachezaji wenyewe ni wa kupongezwa zaidi, na ndio maana nawaita VVIPs kwa sababu ni wachezaji ambao ni special, wameona tunakwenda kucheza KMC. Hatukuwepo, tupo wengi ambao ni wapya, lakini Manispaa Kinondoni inataka nini? Inataka timu ifanye vizuri, na moja ya mkakati wetu ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao ni kitu ambacho kinawezekana. Tumepoteza sawa na Coast, lakini bado tuna ile michezo ambayo ipo hai kwetu sisi kwamba 29 kati ya ile 30 ambazo tunakwenda kucheza.
Oh, mnajiona KMC msimu huu kwenye zile top 4? Nyie mpo kucheza kimataifa.
Yani, ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kwa sababu Pamoja na kwamba ligi ni ngumu, na ukiangalia kila timu imefanya usajili, hakuna ambaye hajasajili, na kila timu mechi hizi za mwanzo wana malengo na target kwamba tufanye vizuri kwenye michezo hii ya mwanzo ili sasa baadaye isije ikatokea changamoto. Msimu wa 2020-2021 KMC tulifanya vizuri mechi za mwanzoni hizi, na ndio maana wakati tunakwenda kumaliza ligi hatukuwa na pressure tofauti na msimu ambao tumetoka kumaliza. Kwa hiyo safari hii tunahitaji pia kufanya hivyo hivyo, pamoja na kwamba tayari mechi moja hatunayo, lakini hizi zilizobakia tufanye vizuri, na siku zote timu bora, nasisitiza, huwa haipotezi mechi mara mbili. Tumepoteza mara moja na Coast, lakini tunaamini, tunawaheshimu sana Polisi Tanzania. Ni nzuri, wana kocha mzuri, wana wachezaji wazuri, na wao pia wamefanya usajili, lakini sasa tunatofautiana. Kuna waliosajili laini za simu, waliosajili Changanyikeni, waliosajili VVIP ambao ndo sisi KMC. Kwa hiyo tutakutana kwenye ligi, tunapozungumza ubora wa wachezaji, tunaangalia dakika 90 za uwanja tunapokwenda kucheza nini ambacho nakipata. Lakini naamini vijana wangu ni bora sana, na Mwenyezi Mungu awape heri na uzima, wawe na afya njema, tupambane katika michezo inayokuja.
Naam, kulingana na mahitaji ya mwalimu, pengine kama uongozi mmeweza kumfanikishia yote aliyokuwa anahitaji ama bado kuna deni kwa upande wake?
Dirisha bado liko wazi.
Tumefanikiwa kwa asilimia kubwa kwamba kile ambacho kocha mkuu Hitimana alikuwa anakihitaji tumekipata. Bado ni kitu kidogo, na tunahitaji kutumia nafasi hii ambayo bado dirisha la usajili linafungwa tarehe 31. Kwa hiyo kadiri ambavyo tukienda kucheza mechi ya kesho, tutaangalia kitu gani kingine ambacho tunapaswa kuboresha ili kabla dirisha la usajili halijafungwa tuwe tumeshatimiza. Lakini mpaka sasa hivi tuna asilimia 95 ya kile ambacho kocha alikuwa anakihitaji tumefanikisha kwa asilimia kubwa.
Shukrani sana.
Asante.